Uondoa maskini kwa heri, hakuna kulala.
Kwa hiyo unaweza kumuuliza mwalimu kupitia namba 0766387914 na kupitia 0766387914. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukaitumia kwa wale ambao unahitaji kuweza kuwasiliana na mwalimu kwa ajili ya kumuuliza maswali kadha wa kadha kuhusiana na somo ambalo analifundisha leo, na leo anafundisha kuhusiana na nafasi ya kutunza kumbukumbu katika ufugaji wa kuku, nafasi ya kutunza kumbukumbu katika ufugaji wa kuku, pengine kumlisha, kufanyaje. Kwa hiyo tunaangalia hicho. Karibu sana mwalimu. Hivi kumbe kumbukumbu waga zinahitajika pia katika kuhakikisha kwamba ufugaji unakwenda vyema au unamfuga kwa ubora zaidi kuku.
Yeah, kwa sababu lazima ujue kwamba toka kifaranga mpaka nataga mayai amekula shilingi ngapi. Kwa sababu
Jana nilikuwa nasikiliza zile takwimu kuhusiana na kuku anakula gramu 135 mpaka 150.
135 mpaka 150. Yeah. 150. Akitaga yai moja ukiuza shilingi 300, shilingi 400, ukitoa hizo mahesabu unapata faida. Yeah. Sasa kama hautunzi kumbukumbu, hauwezi kujua kuku anakuwa kwa maendeleo gani,
Na anakunufaishaje pia wewe kama mfugaji?
anakunufaishaje. Kwa sababu mwisho wa siku ukipiga mahesabu unakuta unapata hasara. Kwa sababu ya kumbukumbu inasaidia uwe makini, ujue kabisa kwamba hadi kufikia saizi kiwango cha maendeleo haya nimeshakosea, nibadilishe wapi?
Okay.
Lakini wafugaji wengi kwa sababu hawatunzi kumbukumbu, kinachotokea anafikia mwisho anakata tamaa. Anakata tamaa wakati hajui kosa liko wapi. Unajua hakuna kitu kibaya duniani kama unaishi afu hujui wapi unakosea. Kwa sababu kitendo cha kujua ulipokosea ndio mwanzo wa kufanikiwa. Watu wengi sana wanasema maisha ni magumu, lakini kumuuliza ni kitu gani ambacho kigumu na umeona na yani kitu gani ambacho umefanya umeona kigumu, anakuambia kwani hujui watu wengine wanasema maisha ni magumu.
Bado hajafanya tafiti za kutosha ambazo zinaweza zikamdhihirishia kuhusiana na kile ambacho anakizungumza au kuwa na evidence za kutosha.
Hajafanya tafiti. Yeah. Na nachotaka nimwambie msikilizaji ni kwamba msisitizo wetu sisi Tajirika na Kuku Farm kwamba huwezi kufanikiwa kufuga kibiashara kama hutunzi kumbukumbu.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kipengele ambacho ni muhimu sana.
Sawa, karibu sasa uweze kutuelimisha, lakini pia mwalimu anaweza kukusaidia sana kwa wale ambao wanahitaji kuweza kufuga kuku. Na nikwambie tu kuku analiwa kila siku ndugu yangu. Yaani kuku analiwa kila siku. Ukienda kwa Arusha tu sijui kuna hoteli ngapi, lakini kwa tafiti ambazo ninazo kuna hoteli nyingi sana.
Yeah.
Hata zaidi ya 90 zinafika nadhani. Ukianzia hizi ndogo ndogo afu kuja hizi kubwa, nyota 3, nyota 5 hizi za kati mpaka zile za chini kabisa zile, na ukichanganya na masehemu ya starehe starehe.
Nafikiri Zakati,
Yaani kuku wanaliwa kila siku.
ukiangalia vibanda vya chips vinaongezeka kila siku.
Kila siku.
Mheshimiwa Rais ameruhusu watu waende barabarani wafanye biashara.
Hapo
Vibanda vya chips kila siku vinaongezeka.
kila kukicha na kuku wanahitajika.
Vinahitaji zao la kuku sana, wanahitajika.
Umeelewa? Sasa kuku kama wanaliwa mathalan kwa siku kuku anaweza kaliwa wengi sana. Sijafanya tafiti kwa Arusha kuku wangapi wanaweza kuwa wanaliwa.
Nitawaletea data.
Lakini mwalimu au tufanyie utafiti, lakini ni kuku wengi mimi naamini. Kwa hiyo kama kuku wanaliwa wengi na utotoaji wa kuku mpaka kukua waga unachukua siku ngapi? Yaani mpaka kuku afikie hatua ya kuliwa waga inachukua muda gani?
Ni wiki 17 mpaka 19.
Wiki 17 mpaka 19. Sasa imagine wiki 17 mpaka 19. Ina maana huyu mlaji atakuwa anasubiri tu huyo kuku. Sasa unaweza kaona ni kwa namna gani uhitaji bado ni mkubwa wa kuku na soko la kuku bado linahitajika tena kwa sehemu kubwa sana.
Kubwa kubwa sana.
Sasa karibu mwalimu uweze kutusaidia katika eneo hilo ili kuweza kumsaidia pia huyu mdau wetu ambaye anatufuatilia.
Okay, basi mimi nashukuru sana. Okay, basi nimwalike msikilizaji popote alipo. Tupo ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba unapata elimu ya fuga kibiashara. Lengo letu tumegundua kwamba watu ndio wamefeli kutengeneza mazao ya kuku, lakini soko bado liko wazi.
Kabisa kabisa.
Nakumbuka wiki kadhaa zilizopita nimepita maeneo kwenye hoteli kadhaa. Mahoteli hayana mayai. Wananiambia, mwalimu, wewe kama unashughulika na mambo ya ufugaji wa kuku, unaweza kutuletea tray 100?
Nadhani nilikuwa nimesahau kwenye kufanya tafiti tu za kuangalia au kuweza kufikirika kwamba kama kuku anakaa wiki 17 mpaka 19, si ndio eh?
17 mpaka 19.
Na wakati huo huo mayai pia yanahitajika kwa ajili ya watu au walaji kuyatumia. Unadhani soko la kuku ni kwa namna gani lilivyo kubwa katika dunia hii ambayo tunaendelea kuishi?
Kubwa sana. Kubwa sana. Ni soko kubwa, kwa hiyo wafugaji ni siku kujipanga kuzalisha inavyotakiwa. Na kama ni mtu unayefuatilia na Unatafuta kutafuta ufahamu, kutafuta maarifa. Nafasi ni yetu. Mimi naambia watu kabisa kwenye madarasa yetu ya Tajirika na Kuku Farm training, naambia 3 years to come, yani tafsiri ya kwamba miaka 3 ijayo Tajirika na Kuku ndio tutakuwa kwenye piki ya kuuza kuku Tanzania. Miaka 10 ijayo tutakuwa kwenye piki ya kuuza kuku dunia nzima. Hata tumeshajiwekea range ya miaka 3 kuchukua soko lote la Tanzania. Kila mkoa, kila sehemu, kwenye mahoteli makubwa tupeleke mayai, tupeleke kila kitu. Ukiona tunatoa msisitizo sana kwenye swala zima la elimu, tunaamini kwamba kitakachoweza kumsaidia mfugaji akawa na ujasiri wa kuzalisha, akawa na ujasiri wa kupata bidhaa zenye ubora na akakubalika sokoni, lazima uwe na ufahamu. Ufahamu namna gani kuchanganya chakula, ufahamu namna gani kudhibiti magonjwa, banda bora. Tumesha discuss sana na tutaendelea kujadili kwa kadri Mungu atakavyozidi kuendelea kutupa kibali. Kwa hiyo nataka niendelee kumsisitizia kwamba msikilizaji aliyeamua kufuatia haya masomo ya Tajirika na Kuku amechagua kitu ambacho ni sahihi, ni bora zaidi.
Ni bora.
Yaani kati ya vitu ambavyo amewahi kuchagua, hiki ni kitu mojawapo pia ambacho kipo kwenye nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Leo nataka tuangalie somo linasema nafasi ya kutunza kumbukumbu katika ufugaji wa kuku. Nafasi ya kutunza kumbukumbu katika ufugaji wa kuku. Okay, tunachotakiwa kuangalia kwenye eneo zima la nafasi ya kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu ni nini? Kumbukumbu ni maandishi, ni michoro ya vitu vinavyoendelea katika kuendesha mradi au kuendesha shughuli yoyote ile. Unajua ndugu mtangazaji, wakati tuko shule tulifundishwa, wahenga wanasema mali bila daftari huisha bila habari.
Sio eh?
Yaani mali bila daftari huisha bila habari.
Du?
Wafugaji bila daftari huisha bila habari.
Kuishi bila habari.
Sasa unaweza kuona namna gani leo hii mtu ana pesa imeisha na hajui imeishaje. Kwa mfano leo hii tunasherehekea Christmas, tunaelekea kusherehekea mwaka mpya. Ukimuuliza mtu ni vitu gani ambavyo mpaka leo toka umeanza mwaka wa 2018 unaweza kuonesha umeviandika, hana. Kuna mtu mwingine hata ile daftari la msiba la kuchangisha lambilambi, ile daftari la darasa la awali la mistari midogo na mikubwa, hajajaza chochote alichoandika kuhusu maendeleo tu ya maisha yake kwa ujumla. Leo hii ndugu mtangazaji, hii daftari ambayo mimi naitumia hapa, ambayo naandikia notes toka mwaka umeanza, hii ni daftari ya 24. Ina maana kila mwezi mmoja mimi namaliza notebook mbili kila mwezi.
Notebook mbili.
Na Mungu ambariki mtu ambaye haandiki. Mungu abariki mtu ambaye hatunzi kumbukumbu. Mungu abariki mtu mjinga hata siku moja. Na watu wajinga hawatunzi kumbukumbu. Sasa Tajirika na Kuku ambacho tunajivunia ni tulipoona msingi wa maarifa kama ndio kitu pekee cha kuweza kung'ang'ania. Leo tunapaa kila sehemu. Huyu jogoo ambaye nimekuletea, kuna mtu anazalisha majogoo kama hayo zaidi ya 400. Majogoo zaidi ya 400. Leo ameuza majogoo zaidi ya 100 siku moja. Hebu niambie huyu mtu ni tajiri kiasi gani? Kwa tunaposema Tajirika na Kuku, fuga kibiashara, lazima msikilizaji ajue kabisa kwamba akifuata misingi ya kibiashara lazima uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tunachotaka kukiangalia ni kwamba ni ndoto mtu kufuga kibiashara kama akisahau eneo la ufahamu. Yaani akisahau tu eneo la ufahamu, kufuga kibiashara kwake ni ndoto. Unajua tunachokiangalia ni kwamba haijalishi leo umeanzaje kufuga, lakini baada ya muda gani utaweza kuwa utaweza ukafanya vizuri. Sasa utawezaje kufanya vizuri? Lazima uwe na ufahamu. Lazima uwe na kitu ambacho kitakusaidia kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtangazaji, haya ni maeneo ya msingi sana ambayo tunataka kuiangalia katika swala zima la
Okay, sawa. Sema mimi nilifuga kuku wakafa, nikaacha kufuga hasa ugonjwa wa kideri. Hebu nisaidie na chakula chake nitapataje mimi kama mimi kuacha zile za madukani. Lakini hii issue bwana, kuna msikilizaji hapa ametuma hilo swali. Lakini hii issue bwana ya ufugaji wa kuku, hata jana nilikuwa najaribu kuweza kumuulizia, kuna mfanyabiashara mmoja ambaye anafanya hizi biashara za kununua kuku na kuweza kupika na kuwauzia wateja.
Wateja.
Yaani yeye ndo tuseme wa mwisho, ndo final. Yeye ndo analisha sasa.
Sawa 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 sawa.
Analisha watu. Sasa akawa anasema kwamba bwana, sasa hivi watu wengi sana wanafuga kuku, lakini ishu ya chakula ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwenye swala la gharama.
Kwa swala la gharama.
Hebu unaweza ukatusaidia hapo au ukasaidia hapo umma ili waweze kuelewa pia kuhusiana na hili, hasa ambao ni wafugaji.
Okay, tunachokiangalia, ukiangalia Tajirika na Kuku Farm, moja kati ya vitu ambavyo ndio tumekaa chini tunajaribu kutaka kutafuta upembuzi wake ni swala la chakula na magonjwa. Niseme tu wazi kwamba Inawezekana kufuga kibiashara kama utakuja na majibu ya eneo la magonjwa na eneo la chakula. Hivi unaweza kuamini kupitia madarasa yetu sisi tumeweza kukaa chini ya kutafiti, kugundua kupitia uzoefu na data mbalimbali. Kilo moja ya chakula leo dukani inauzwa shilingi 1000 kwa leja. Kwa ujumla inaweza kushuka mpaka 900 au 800. Lakini Tajirika na Kuku Farm kwa ushirikiano wa watu mbalimbali kwa swala la kuendelea kutafuta, sisi leo tunaweza kumfundisha mtu akachanganya chakula mwenyewe. Kutoka kilo iuzwe shilingi, kutoka kilo anaweza kupata kwa shilingi 1000. Anaweza kujitengenezea chakula kwa shilingi 500 mwenyewe. Sasa ndio maana tunasema kwamba yani huwezi kufuga kibiashara kama ukasahau eneo la taarifa, eneo la ufahamu. Kwa hivyo kitendo cha msikilizaji kuendelea kufuatilia masomo yetu, kuna kitu kinaongezeka ambacho kinapunguza changamoto kwenye swala zima la maeneo yake. Nachoweza kumjibu msikilizaji wetu ni kwamba anaweza kuja kwenye masomo yetu tukampa ile short course ya eneo la chakula tu. Unajua sisi tunakuweza eneo la chakula tu, yani kuona, kwa sababu kuku hali ili ashibe, kuku anakula ili aishi, na kuku anakula ili azalishe.
Kumsaidia katika eneo la chakula.
Sasa wafugaji wengi wamekuwa wanapata changamoto kwenye eneo la chakula ni maeneo mawili, uzembe na ujinga. Uzembe, chombo kinamwaga chakula. Anasema kuku anakula sana, lakini kumbe anajaza chakula alafu kile chakula kinamkia chini. Hilo ni eneo tu la kitu cha pili, anasema kuku anakula sana kwa sababu hapimi chakula. Tunaposema kuku anakula gramu 135 hadi 150, ina maana utajuaje hizi gramu? Huwezi kujua hizi gramu kwa kuotea. Lazima uwe na mzani. Na tulisema siku moja hapo kwamba kuku anakula uzito, kuku hali ujazo. Sasa mtu anachota na kopo la, anasema anachotaga mchele nusu, anasema na pumba ni nusu. Haiwezekani ikawa hivyo. Kwa hiyo na huyu aliyetumia ujumbe amesema pia ugonjwa wa kideri umemkatisha tamaa. Nachotaka niwaambie wafugaji, kuna kitu ambacho watu wengi tumeshindwa kuelewa. Kuna magonjwa ya kinga na magonjwa ya tiba. Kideri, ndui, gumboro ni magonjwa yanahitaji kinga. Likishaingia likapatikana, hapo ni issue nyingine. Tunasema ni 50-50. Sasa ugonjwa wa kideri unawaiwa wakati kuku akiwa ni mzima.
Na nikuhakikishie tu msikilizaji, apendaye maarifa hupenda ufahamu, na maarifa ndiyo mafanikio. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na unaweza ukaangamiza pia biashara yako ya kuku au ufugaji wako wa kuku kwa kukosa maarifa vile vile.
Unajua ndugu mtangazaji, swala linalotokea ni kwamba kama mtu kweli ameamua kufuga kuku kama mradi, unajua mtu anaposema nenda kazini, ameamini kwamba kazi itampa anachotaka kwenye maisha. Sasa leo hii ufugaji wa kuku unafanywa nyumbani. Unaweza ukafungua ofisi yako nyumbani hapo hapo, hautatoka. Lakini sasa issue inayokuja kutokea ni kwamba unavyoamka asubuhi, unaingia kazini au unaingia kwenye banda la kuku. Unajua ni tofauti. Watu wengi
Unaingia kwenye kazini au unaingia kwenye banda la kuku.
unaingia kazini au unaingia kwenye banda la kuku. Wafugaji wengi wanaingia kwenye mabanda ya kuku. Sasa ukishakuwa na banda la kuku haiwezi kusaidia. Sema naingia kazini. Na unapoenda kazini kuna mavazi ya kazini. Vazi la kazini linaonyesha jinsi ulivyo serious na ile kazi. Sasa unaamka asubuhi unasema naingia kazini, kuna muda wa kuingia na kuna muda wa kutoka. Na kama kuna muda wa kuingia, basi kuna majukumu ndani ya ule muda umeingia hadi utakavyotoka. Sasa mimi namwambia msikilizaji, tufike kipindi tuanze kuheshimu mawazo tulionayo. Unajua kuku ana kauli moja, anasema nihudumie nikutunze. Yaani kuku anasema nihudumie nikutunze. Kama hutanihudumia siwezi kukutunza. Sasa kinachotokea ni kwamba tunapoangalia hili somo linasema nafasi ya kutunza kumbukumbu katika swala la ufugaji wa kuku. Yaani mazingira ambayo mtu anafugia anaweza kutenga eneo lake akasema hii ndio ofisi yangu. Akaweka tu meza ya plastiki au meza tu ndogo, akaweka hata ndoo mbili akapanga, akaweka na kiti chake anachokalia jikoni, akaweka hapo. Akishaweka hapo, anaweka daftari lake hapo. Anaingia kazini, anaingia ofisini. Anaingia saa 1:30, anatoka saa 4:30, anaenda break, anaingia tena kazini. Wakati anaingia kazini, anatunza kumbukumbu. Anajua je, kuku wangu anakula kiasi gani? Kuku wangapi ni wagonjwa? Kuku wangapi wana shida mbalimbali? Katika swala zima la kuku wangu wanaendeleaje? Sasa hiki ndio kinaanza kuonyesha kwamba huyu mtu ameamua kufuga kuku kama mradi. Sio ameamua kufuga kuku ili mradi. Anaacha kuingia kwenye banda la kuku, anaingia kazini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasumbua katika swala zima la.
Huyu ametuma ujumbe wake mfupi, anasema kwamba je, kuku wanatakiwa kupewa dawa baada ya siku ngapi? Au pia kwa upande wa Magonjwa, wakati mwingine kuku wanasinyaa na kusinzia sinzia. Huo ni ugonjwa gani? Ni baada ya kupewa dawa, lakini banda lake likoje? Anauliza hivi.
Okay, kuku anapewa dawa wakati ni mgonjwa. Kwa hiyo kuku hana siku kwamba siku fulani nitampa dawa, lakini kuna utaratibu wa chanjo. Ndio tukasema kwamba kuna tiba ambayo ni dawa na kuna chanjo ambayo ni kinga. Hasa kinga anapewa kuku ambaye ni mzima na dawa anapewa kuku ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo katika swala zima la kuku anapewa dawa wakati gani, ni wakati ambapo anaumwa. Lakini kwa ufafanuzi zaidi, ndugu msikilizaji anaweza kuendelea kututafuta katika haya mawasiliano ambayo tumesema anaweza kutupata.
Mwalimu yupo hapa kwa ajili ya kukusaidia na atakusaidia vizuri sana. Huyu hapa kaandika anasema, teacher, mi niko makini sana na kusikiliza, maana nataka kutoka kimaisha. Nina vifaranga 40, ninafanyaje niongezeke? Nina maono ya kuwa na mitetea 100 wanaotaga na 100 watakao atamia, na ninatakiwa kuwa na banda kubwa kiasi gani? By Philip kutoka maeneo ya Sanya Juu. Huyu anataka kutoka mwakani. Anataka aanze na atajirika.
Na kuku. Nataka kumwambia Bwana Filipo, kwanza hongera sana kwa hayo maono ulionayo. Unajua mimi natafuta watu walioamua kubadilisha maisha. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kampeni yangu inasema one man campaign. Mtu mmoja tu akiamua kutaka kubadilisha maisha, tunafanya naye kazi. Okay, nachoweza kumjibu Filipo ni kwamba kwanza kabisa inabidi apate darasa la kulea vifaranga. Kwa sababu hao vifaranga 40 wataongezeka kama atapata shule ya kulea. Vitu viwili tu ambavyo naweza nikamsaidia ni kwamba cha kwanza zingatie joto. Vifaranga wanakuwa kwa joto, vifaranga hawakui kwa chakula wanapokuwa wadogo. Na kitu cha pili ambacho nataka kuzingatia Bwana Filipo ni awe anazingatia swala la unyevunyevu. Unyevunyevu usipatikane kabisa kwenye banda la vifaranga, na azuie wasipandiane. Wakipandiana wale wa chini wanaweza kupoteza maisha. Kitu cha pili ameuliza katika swala zima la banda. Ukubwa wa banda unategemea na idadi ya kuku. Lakini nachoweza kumshauri ni kwamba kama ana nafasi ya kuweza kufika kwenye madarasa yetu itakuwa ni nzuri zaidi tuweze kujadili, kwa sababu tuna kitabu tumeandika ambacho kinazungumzia tu banda bora, kina vipimo, idadi ya kuku kulingana na location. Ukiangalia Tajirika na Kuku katika msingi wa elimu tunayotoa, tunatoa elimu katika msingi wa darasani, tunakupeleka kwenye vitendo, lakini pia tunakuja kukutembelea site ile ambayo unataka uweze kuanzisha banda lako.
Tuwe hapa kaandika sema, niambie vifaranga 50 chakula chao ni kiasi gani?
Vifaranga 50, kifaranga anakula kulingana na umri kama tulivyosema, na kuku anakula kulingana na umri kama tulivyosema. Nachoweza kumwambia huyu msikilizaji aliyeweza kutuma huo ujumbe, au anaweza kupata kitabu kinasema unawezaje kufuga kuku kibiashara, kimeelezea, kwa sababu siwezi kumpa maelezo ya watakula kiasi gani, kwa sababu vifaranga wa wiki wanakula kiasi chake, wa wiki mbili wanakula kiasi chake, wa wiki tatu kiasi chake, wa wiki nne, kila wanavyoongezeka kuna kiwango cha chakula wanakula. Anaweza kutafuta kitabu chetu na wasikilizaji wasione gharama kufika kwenye maeneo ambayo tunafundisha, kwa sababu inakusaidia kujua wenzako wanafikiri nini, wenzako wanawaza nini. Na sisi kwenye mradi wetu wa Tajirika na Kuku Farm, ni mtu yote yuko huru kuona, kuuliza maswali, kutazama chochote kile. Kwa ni moja kati ya eneo la msingi sana ambalo msikilizaji anaweza kulichukulia nafasi kwa ajili ya kutufuatilia ili aendelee kujengeka katika swala zima la ufugaji wa kuku. Lakini pia asiache kuendelea kutufuatilia kwenye hizo nambari ambazo tumemtajia hata kama tukimaliza hiki kipindi.
Okay, sawa. Mwalimu, mimi niseme asante sana. Labda cha mwisho kuhusiana na nafasi.
Nafasi. Okay, nafasi ya kutunza kumbukumbu, ngoja nimpe tu faida kadhaa, faida mbili tu. Cha kwanza kabisa kitakachokusaidia kama utazingatia nafasi ya kutunza kumbukumbu katika suala zima la ufugaji wa kuku, cha kwanza utafahamu muda sahihi wa kuanza chanjo. Kwa mfano kuku wako unajua hakuna kitu kibaya kama kwenda kununua kuku ambaye hujui umri wake. Kuna mtu anamuuliza huyu kuku sasa ana muda gani? Anamwambia sikumbuki. Ndio nasema mtu anaponunua kuku mtaani, yani ananunua kuku sehemu ambayo sio kituo rasmi, ni hatari sana. Kwa sababu unapoenda kununua kuku katika kituo rasmi inakusaidia kujua umri wa wale kuku, kwamba hawa kuku wana umri kiasi gani toka wameanguliwa. Sasa hii inasaidia kuweza kujua chanjo gani hawa kuku watahitaji na ni kitu gani ambacho watahitaji. Kwa hiyo anapotunza kumbukumbu, faida ya kwanza anapata kujua muda sahihi wa chanjo na muda sahihi wa kuweza kurudia. Faida ya pili ambayo msikilizaji ataipata anapotunza kumbukumbu wakati anaendelea na mradi wake ni idadi ya kuku wanaotakiwa kuchanjwa wakati wakishafikia. Kwa mfano mtu ameshajua Kulingana na kutunza kumbukumbu, amejua kuku 100 wanahitaji chanjo. Hichi kiasi kinamsaidia aweze kufanya budget kwamba atafanya nini baada ya muda fulani. Na kwa ujumla tu ni kwamba kutunza kumbukumbu ndio kunasaidia watu wengi waweze kufanya vizuri katika swala zima la magonjwa.
Mimi naitwa Method Charles. Mwalimu, asante kwa leo.
Asante sana.
Asante sana.
Siku nyingine.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.